Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amewataka vijana kujiunga na vyuo vya mafunzo ya amali ili kupata ujuzi na taaluma itakayowawezesha kujiajiri wenyewe pindi wanapomaliza mafunzo. Akizungumza katika hafla ya uchangiaji wa damu ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Juma la Mafunzo ya Amali katika viwanja vya Kumbukumbu ya Mapinduzi Mwembe Kisonge, amesema ili waweze kujiimarisha kiuchumi na kutatua tatizo la ajira, kuna haja ya kujiunga na vyuo hivyo.
Umuhimu wa elimu hii mnayojifunza sasa ni kwamba kwa dunia ilivyoendelea, wewe hata kama utakuwa bingwa wa namna gani wa kujenga, fundi yule wa kijiko anaitwa sijui ndo mwashi, hutahesabiwa kuwa bingwa kama huna cheti kinachokutambulisha. Sasa moja ya njia ya kuweza kupata cheti kitakachokutambulisha utaalamu ulionao ni hii ya mamlaka ya vyuo vya amali. Kwa hiyo niwasihi na kuwakumbusha sana vijana waliopo hapa na walioko mitaani, tujiunge na vyuo vyetu vya amali ili kusudi kupata utaalamu na kuweza kuutumia katika kuimarisha uchumi wetu, uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Tusipofanya hivyo, changamoto ya malalamiko itaendelea kuongezeka. Makampuni yanayokuja ya kigeni na yale ya hapa nchini hayataajiri kwa sababu ya uzoefu pekee. Yataajiri kwa uzoefu, lakini pia na kielelezo cha kutambulika kwa uzoefu wako na elimu ulionayo. Kwa hiyo rai yangu hiyo kwenu, tuendelee kujiunga na vyuo hivi, tuendelee kuhakikisha kwamba tunafanya kazi za mikono yetu ili kuleta tija kwetu na taifa letu.
Aidha, amesema kuwa jambo la uchangiaji wa damu ni jambo jema sana, kwani jambo hili litasaidia sana kuokoa maisha ya watu wengine.
Uchangiaji wa damu ni jambo jema sana, na ni jambo jema kwa sababu umuhimu wa damu umeshaelezwa na mtaalamu wetu hapa kwamba ni kuhakikisha kwamba unaokoa maisha ya mwanadamu mwenzako. Na wote sisi tunasema kwamba Wazanzibari sote ni ndugu, Watanzania sote ni ndugu, Waafrika sote ni ndugu. Lakini udugu wa dhati unapimwa kutokana na ule mchango wa damu, ndipo unajali udugu wa dhati. Na hilo Mwenyezi Mungu pia analijua, ndio maana akaliweka hata kwenye mambo mbalimbali yakiwemo ya urithi na kadhalika.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Dr. Idris amesema kuwa uhai wa binadamu unategemea damu, hivyo kupitia maadhimisho hayo waliona haja ya kushajiisha jamii kuchangia damu ili kusaidia juhudi za kitengo cha benki ya damu za kuwa na akiba ya damu katika hospitali.
Uhai wote wa binadamu unategemea damu, baada ya moyo ambao huo ndio unaisukuma hiyo damu yenyewe. Bila ya damu binadamu hawezi kuishi, hawezi kuendelea kuishi. Na ndio maana Wizara ya Afya kwa kupitia kitengo chake hiki cha kinahusiana na mambo ya damu, kila baada ya muda au takriban kila siku siku hizi wanahamasisha wananchi kuchangia damu. Na sisi leo tumehamasika na tupo hapa na tunaahidi kwamba sote ambayo hali ya afya yetu itaruhusu, basi tutachangia damu kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya wananchi wa nchi yetu. Maelekezo tumeshapewa ya wale ambao wanastahiki kuchangia damu kutokana na hali za afya zao, na sote tumetolewa wasiwasi, tutapimwa kwanza ili kila mmoja atakayetoa damu, atakayechangia damu, iwe baada ya zoezi la kuchangia damu, yeye aendelee kubakia kwamba yuko salama.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar Bakari Ali Silima ameiomba jamii kuhamasika kutumia huduma zinazotolewa na vyuo vya mafunzo ya amali na kuchangia damu, kwani kufanya hivyo kutasaidia maendeleo yao kiuchumi na kijamii.
Mafunzo ya amali sio kwa ajili ya wanaume tu, wanawake nao pia wamo. Ukienda kwenye fundi bomba, ukienda kwenye wale magari, ukienda katika zile carving, carpentry, utawakuta na watoto wa kike wapo. Kwa hivyo ufundi ni kwa ajili ya wote.
Na utakuta hata wale waliojiunga wapo waliomaliza form 6, wapo waliomaliza form 4, wapo waliomaliza na form 2. Kwa hivyo huu ni uelewa wa tosha kwa jamii kuelewa nani hasa anapaswa kuja katika vituo vya amali na zile fursa zilizokuwepo katika vyuo vya amali. Lakini pia ndio tumeona kwamba na sisi twende na mahitaji ya jamii yanayojitokeza, na mahitaji makubwa tunaona kwamba ni ya maisha ya binadamu, na ndiyo katika zile shughuli za hili juma la mamlaka tumesema na sisi tuweze kuhamasisha vijana wetu na wale wa taasisi nyingine waweze kuja kuchangia damu.
Maadhimisho haya yalizinduliwa mwishoni mwa wiki iliyopita na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma. Yalitanguliwa na matembezi yaliyoongozwa na kupokelewa na mkuu huyo wa mkoa, yaliyoanzia katika viwanja vya Matumbaku na kumalizia katika viwanja vya Kisonge, yakiwa na lengo la kuhamasisha jamii kuchangia damu kwa hiari. Usisahau kulike na kusubscribe KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.